Kwanza nikusalimia habari ya asubuhi.
Salama tu, hali
Nzuri kabisa. Karibu sana.
Karibu sana.
mmeamka salama?
Tumeamka salama. Kigamboni wanasemaje?
Kigamboni tuko imara, Kigamboni tuko salama kabisa.
Ndio.
Tunaendelea na harakati za kunadi mkataba wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Kigamboni.
Ndio. Ufahamu tu kwamba jimbo lako limekaa kimkakati. Wewe unataka nikwambie tu limekaa kimkakati. Dorcas, unataka kusema nini?
Nilikuwa nataka tu nimwambie tumeanza sasa zile wanasema dakika za lala salama.
Yani ndio siku zinazidi kupungua.
Yani countdown tuna siku 21.
Na joto linaongezeka kadri
Labda joto linapanda.
Na pressure inaongezeka lakini.
Pressure inaongezeka ndo joto lenyewe, maana pressure haiwezi kuongezeka joto likawa liko chini.
Joto liwepo.
Kwa lazima vinaenda vyote sambamba, pressure inaongezeka na joto linapanda kidogo.
Lazima vinaenda sambamba.
Sawa sawa.
Lakini ndo siasa yenyewe.
Ndio.
Siasa bila joto haiwezi kuwa siasa. Ili siasa iwe nzuri, lazima michakato ile mnakuwa mnapambana nayo ili kuhakikisha kwamba kila mtu ana brandi chama chake, ana brandi ilani yake ili iweze kuaminika kwa wananchi.
Ndio. Ndio. Ya, ni kweli. Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa ndo muda mwafaka kabisa.
Ndio. Sawa. Kabla ndio kwenye mahojiano, Dorcas, tupitishe kwenye taarifa ya INEC kidogo.
Sawa sawa. Jana INEC walitoa hii taarifa ambayo ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza idadi ya wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu imeongezeka kwa asilimia 26.53.
Ndio. Ndio.
Na imetoa orodha hiyo mpya ya wapiga kura na vituo vya kupigia kura vitakavyotumika kupiga kura Oktoba 29 mwaka huu, ambapo mkurugenzi wa uchaguzi INEC Ramadhani Kailima alieleza katika uchaguzi huo wapiga kura ni milioni 37,647,235 wameandikishwa Tanzania bara na Zanzibar.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Taarifa hiyo imeeleza pia idadi imetokana na mabadiliko. Maana mtu anaweza akajiuliza kwa nini tena idadi afu tunaambiwa tena imeongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa hiyo ikaeleza kwamba idadi hiyo imetokana na mabadiliko ya takwimu za idadi ya wapiga kura na vituo vya kupigia kura vitakavyotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ambapo INEC imepokea kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC.
Ndio. Sawa sawa. Ya, safi kabisa.
Ndio iliyosababisha kuleta haya mabadiliko.
Na ongezeko hilo.
Na ongezeko hilo.
Ya, safi sana. Taarifa muhimu sana.
Kwa which means Tanzania bara havijabadilika, viko vile vile. Kwa mabadiliko yamekuwa ni ya Zanzibar.
Havijabadilika, sema sasa imeongezeka kiujumla,
Kwa sasa kwa ujumla,
Ndio.
ndio imeleta
kwa sababu tume ndio inayosimamia, kwa hiyo lazima ionyeshe uwazi katika mchakato mzima, watu
Ndio. Sawa sawa.
mzima, yes.
wasije kuona vituo vimeongezeka, bwana mbona
Mbona imeongezeka vituo, si mlituambia hivyo?
Namna gani? Ni kweli.
Kumbe taarifa ya kwanza ilikuwa ni kwa Tanzania bara, lakini sasa imechanganya huku
Sawa sawa.
na Zanzibar.
bara na Zanzibar.
Kwa wote ni jambo la msingi. Sawa. Kwanza tuanzie hapa.
Ndio.
Huenda kuna mwingine ikawa ni sura ngeni kwa mara ya kwanza na kuona na nakutazama hivi sasa. Haran Sanga ni nani?
Aha. Asante. Haran Sanga kwanza ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Haran Sanga ni baba wa watoto wawili, lakini Haran Sanga ni mjasiriamali.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Ni mjasiriamali, mimi nafanya kazi za ujenzi pamoja na mambo ya ICT.
Okay, sawa sawa.
Hizo ndio shughuli zangu ambazo zinaniingizia kipato. Lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kipindi cha pili. Mwaka cha kwanza ilikuwa 2017, 2022 tukafanya uchaguzi, nikatetea nafasi yangu ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kutokea wilaya ya Kigamboni.
Ndio.
Unajua unavyozungumza halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kwa kila wilaya ina wajumbe wanaowakilisha wawili wawili, ili mnatengeneza halmashauri kuu ya mkoa pamoja na viongozi, unakuwa mwenyekiti wa chama, katibu na mwenezi na wajumbe wawili.
Ndio. Okay.
Kwa tu kila wilaya inakuwa na watu watano ambao wanatengeneza sasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi cha mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo inakuwa chini ya mwenyekiti wetu ambaye kama mnavyojua Abbas Mtemvu ndio mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini halmashauri kuu yake ndio sisi.
Ndio.
Kazi yetu kubwa ni kusimamia mustakabali mzima wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuhakikisha ilani ya chama imetekelezwa, kuteua madiwani wote wa kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na kufanya shughuli mbalimbali ambazo zile zimekuwa zimeelekezwa na halmashauri kuu ya au mkutano mkuu wa CCM Taifa. Kwa mwenyewe mnakuwa mnasimamia kwa habari ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mnasimamia pale. Okay.
Siasa nzima inakuwa iko chini ya halmashauri ya mkoa. Kwa hiyo ndo sisi ndo wajumbe wao.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Nafahamu ili uingie kwenye mchakato wa kampeni kama hizi, michakato inaanzia ndani ya chama.
Ndio.
Ni mara ngapi umekuwa ukiomba ridhaa kwenye chama na mpaka kufikia hatua hii ya kupata?
Mimi kwanza nimekuwa kiongozi wa kata, mwenyekiti wa kata.
Umeanzia ngazi ya kata.
Vijana mimi nishakuwa Hapana, sio Kigamboni.
Kigamboni ukoko? Ndio.
Katika kukua kwangu, unajua siasa ni mchakato na ni maono tu ya mtu ambaye unakuwa nayo kwenye maisha yako. Kwa mfano mimi nimeanza kuwa mwenyekiti wa kata ya Soweto Moshi wa vijana. Kwa nimeshiriki siasa kwenye upande wa vijana, baadaye nikaja nikawa mwenyekiti wa tawi na mwanzilishi wa tawi la Chuo Kikuu cha Ushirika.
Sawa sawa.
Kwa sisi ndo tumeanzisha siasa katika mustakabali wa vyuo vikuu, yani wanafunzi wa vyuo vikuu kushiriki kwenye siasa, ingawa sheria haikufanya ukiwa kwenye chuo ukafanya siasa, lakini unaweza ukafanya siasa nje ya chuo kwa sababu huvunji sheria hapo.
Wanasiasa. Ya chuo.
Kwa sisi ndo tumeanzisha hizo siasa za vyuo vikuu nje ya vyuo, na mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa tawi la kwanza kabisa la Chuo Kikuu cha Ushirika nikiwa na Comrade Paul Makonda, leo ni mgombea Arusha, lakini pia nikiwa na Comrade Salum Kazukama, leo ni mgombea ubunge Nkasi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hivi vitu vinaenda na wakati.
Wakati.
Kwa na hakuna mtu aliyesema bwana wewe nenda kagombea. Kila mtu alivyokuwa amesambaratika ameenda kufanya siasa aliko, lakini leo tunaenda kukutana bungeni tukiwa wote pamoja watatu, tumesoma chuo kimoja.
Kwa nini unasema tunaenda kukutana bungeni? Una uhakika sana?
Na uhakika kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwa imewekwa bayana 2020 kwenda 25 kwa upande wa Kigamboni imetekelezwa vizuri sana.
Ndio.
Na kweli lazima tuzungumze ukweli. Mama Samia Suluhu Hassan, yule mama amefanya kazi.
Ndio.
Toka ameingia madarakani amesukuma maendeleo kwa kasi kubwa sana, pasipokuwa na mategemeo ya watu wengi namna alivyoweza kusukuma. Mathalani Kigamboni kule tulikuwa tuna barabara ambayo toka enzi za uhuru inawekwa kwenye ilani lakini ilikuwa haitekelezwi.
Haitekelezwi.
Lakini mama ameingia miaka 4 na miezi 3 tu, ile barabara ya kutoka Kibada Mwasonga kwenda Tundusongani mpaka Kimbiji, sasa hivi tunavyoongea mkandarasi yuko site na nafikiri wiki ya kesho anaanza kumwaga lami. Sasa unaweza kuanza kuangalia kwamba watu wanaweza kumuona, ni kuona katika mtazamo kwa imani inakuwa ni kubwa kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kinaweza kutuletea maendeleo. Na wanatengeneza zile barabara ambazo ni wanaita barabara za kimkakati kidogo. Na ukizingatia ile barabara ya Kibada Mwasonga ile tunaita ni industrial corridor, barabara ya uchumi mkubwa sana kwa upande wa Kigamboni.
Ndio.
Lakini pia tuna tenki pale la maji lita milioni 15 limetengenezwa, alizindua mwaka 2022 mwezi wa 12, na akasema kabisa wana Kigamboni wapewe 100% ya maji. Sasa hivi vitu vyote ukimwambia mwananchi na anaona utekelezaji wake, maana wanasema wazungu wanasema seeing is believing, mtu anavyoona ndivyo anavyoamini.
Amen, yeah.
Kwa tuna vitu ambavyo vimefanyika vya kuonekana. Wamejenga vituo vya afya, kwa mfano labda kata ya Mji Mwema kituo cha afya kinajengwa cha ghorofa 4 na tungi yani.
Ndio.
Wananchi wanaona. Sasa kwa nini nisipate ujasiri wa kusema kwamba tunaweza tukakutana bungeni?
Ndio.
Kwa naamini kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vizuri, na hata vitu ambavyo vimeainishwa bayana kuanzia sasa na kwenda mbele ni vitu ambavyo viko ndio changamoto kubwa za wananchi. Kwa hiyo lazima wajenge imani kwa chama, kwa sababu tayari tumeshaonyesha nia ya dhati kabisa katika utekelezaji wa hizo ahadi ambazo zipo.
Sawa sawa. Ndio.
Labda katika ilani hiyo mpya sasa inayokuja, kwa sababu umezungumzia ile inayoisha ni kwamba imetekelezwa ipasavyo.
Ndio.
Hii inayokuja, labda vipi umeona ni kwanza vipaumbele vikubwa ambavyo viko kwenye ilani, lakini ambavyo unaona vinaenda kuwagusa wananchi moja kwa moja?
Ndio. Ni kweli. Moja ya vitu ambavyo mimi nakipongeza chama changu ni chama ambacho kinaangalia uhitaji wa wananchi. Kufanya tathmini kwamba wananchi sasa hivi wanahitaji nini, na ndio maana wanahitaji nini, tunaenda na slogan ya kusukuma hayo mahitaji ya wananchi. Kama sasa tunasema kazi na utu, Tunasonga mbele.
Songa mbele.
Kwa maana kwamba kazi ifanyike na utu ili watu waweze kufanya kwenda mbele. Kigamboni sasa hivi tuna barabara ambayo imekuwa ni sugu sana, barabara ya Mji Mwema Kimbiji Pemba Mnazi. Ile barabara ni barabara ya TANROADS. Tunavyoongea sasa hivi wanafanya marekebisho makubwa sana ya madaraja ili ijenge kiwango cha lami. Sasa ile barabara ikijengwa kiwango cha lami Mji Mwema Kimbiji mpaka Pemba Mnazi. Pemba Mnazi ni sehemu ambayo ya mwisho kabisa wa Dar es Salaam ambao bahari imefikia mwisho kule, tunapakana na Mkuranga.
Ndio.
Lakini wale watu ni kilio cha miaka nenda rudi, lakini iko kwenye ilani sasa hivi imewekwa.
Sawa sawa.
Na mimi kama mwakilishi wao ambaye watanipa ridhaa tarehe 29 nitahakikisha naongea na serikali yangu kuhakikisha ahadi ile inatimia, haimradi tu wale wananchi waendelee kujenga imani kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini pia usambazaji wa maji, tumesema tenki limeshajengwa liko pale. Nitaishawishi serikali iweze kuongeza pesa, ule usambazaji wa maji uwe ni wa haraka ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini pia umeme, kuna uboreshaji wa miundombinu ya umeme. Kuna stations ambayo imeshajengwa sasa hivi iko pale Dege Beach pale, inaongeza kasi ya uzalishaji wa umeme.
Ndio.
Kwa hivi ni vitu vyote ambavyo sasa Chama cha Mapinduzi tuna vinadi kwa wananchi na vinakuwa ni faida ambayo ni faida kwa wote, kwa sababu umeme ni jambo la kila mtu, maji ni jambo la kila mtu na afya ni jambo la kila mtu.
Sawa sawa.
Kwa na imani kabisa kwamba hivi vitu ambavyo vimewekwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi vitaleta tija, vitaleta mabadiliko ya maisha hasa kwa wananchi wetu wa Kigamboni. Kwa ilani yetu ilivyo imelenga moja kwa moja ustawi wa maisha ya wananchi wa Kigamboni.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Mimi nikitazama Kigamboni naliona kama ni eneo la kimkakati na pia ni eneo la kiuwekezaji. Sijui kama macho yangu yatakuwa nakosea.
Uko sahihi sana.
We hili umelitazama vipi? Kwa sababu tunaamini panapokuwepo na wawekezaji katika jimbo lako, vijana wanapata ajira, na kama unavyofahamu kwamba changamoto za ajira sio Tanzania tu, duniani kwa ujumla. Hili unalitazama vipi?
Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunasema mama anatekeleza vitu vyenye mkakati. Kigamboni ni kweli ni eneo ambalo limebakia kwa ardhi kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ni kweli.
Ndio eneo ambalo limebakia, lakini limebakia kwa maana kwamba wawekezaji wengi wanakuja. Hivi tunavyoongea mimi na wewe hapa, hiyo barabara ambayo nilikuwa nahitaji hapa sasa hivi, ukienda huwezi kupata eneo tena kwa sababu viwanda vimejengwa mpaka karibia Mwasonga. Sasa tunapoangalia wawekezaji lazima tuangalie miundombinu, kwa sababu mwekezaji lazima apate sehemu ya kusafisha bidhaa zake vizuri bila matatizo. Lakini pia nimezungumzia swala la umeme kwamba tutaboresha miundombinu ya umeme kwa sababu lazima mwekezaji apate umeme ambao uko stable. Alafu pia lazima upatikanaji wa huduma kama maji yawepo, awe na uhakika wa kupata maji, umeme na barabara. Hizi ni vitu vya muhimu sana hasa kwa mwekezaji anapokuwa anaangalia namna bora ya kuweza kuwekeza. Lakini pia tutazalisha ajira za watu wengi sana, na mimi nitajaribu kuwashawishi wawekezaji ambao wanawekeza Kigamboni kwamba wapo vijana wana Kigamboni ambao wana qualification za kutosha kabisa kufanya kazi pale. Na unajua unapokuwa umepata mzawa akafanya kazi maeneo ya nyumbani, anakuwa ni mlinzi mkubwa sana, kwa sababu yeye ndiye anayejua umuhimu wa uwekezaji ambao umekuwa umefanyika pale, kwa sababu umemkuja kumkomboa hata yeye mwenyewe katika mazingira yale. Kwa hiyo tunategemea wawekezaji watakuwa ni wengi, lakini hao wawekezaji watakuwa wengi watazalisha ajira nyingi sana kwa vijana wetu wa Kigamboni. Na mmeona kwamba Kimama alizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano pale Kawe kwamba kutakuwa na ajira 7,000 mpaka 8,000. Sasa hizi ni moja ya sehemu ambazo zitakuwa ziko ni sehemu ya ajira ambazo zitakuwa zinazalishwa za vijana. Na mimi kama nitathibitika hiyo Oktoba 29, basi nitahakikisha hili nalisimamia kwa kina na kwa macho ya karibu sana kuhakikisha wananchi wa Kigamboni wanafaidika na uwekezaji ambao upo katika maeneo ya jimbo la Kigamboni.
Ndio. Sawa sawa, ndio. Yeah.
Nilikuwa nafikiria kuna makundi yale tunaita kama makundi maalum. Nikiangalia kina mama, watoto, ni mambo gani hasa ambayo una Unatamani kuona yanakamilika ili kuwaboreshea maisha na hasa kwa kuangazia pia ilani ya chama?
Kwa kweli kati ya vitu ambavyo hata mimi navizungumza kwenye kampeni zangu ni pamoja na kuwaboresha maisha makundi maalum. Kwa mfano, tuna watu mamalishe na babalishe, tuna wavuvi wapo Kigamboni, tuna watu wanaofanya kilimo, kuna kilimo cha mwani Kigamboni,
Ndio.
tuna watu wanaolima mazao mengine. Kwa mfano, ukienda kule Somangira kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Sala. Ule mtaa ni mtaa wa kilimo kabisa, yaani huwezi kuamini kama watu wanaishi kwa sababu ya kilimo.
Ndio.
Lakini watu wale wamekosa soko la kuweka mazao yao ili watu waweze kuja kuona. Kwa kama mwakilishi wao nitahakikisha kwamba wamepata sehemu ya soko na wanaweza kupata uchumi wao kulingana na upatikanaji wa hilo soko. Lakini pia natamani kusajili mama ntilie na babalishe wawe wamesajiliwa kabisa. Yaani tutenge maeneo maalum kabisa kwamba leo ukiniuliza Kigamboni mamalishe wako wangapi, nitakwambia 256, kwa sababu tayari kila sehemu imeshaainishwa ina namba za
Ndio.
Idadi.
idadi ya wajasiriamali ambao wapo. Nitakwambia Kigamboni au kata ya Kigamboni wako 100, kata ya Tungi wako 20, kata ya Somangira wako 36. Kwa maana kwamba tayari wanajulikana. Na hii imekuwa ni kilio hata wakati tunazunguka kwenye kampeni, wanasema sisi tumekuwa ni watu ambao hatuna sehemu maalum, kwa hiyo tunakimbia kimbia, hata uhakika wa kufanya biashara zetu tunakuwa haupo. Kwa hiyo nitatamani kwamba tuboreshe mazingira ya ufanyaji kazi. Na hivi mama Daktari Samia Suluhu Hassan anaenda na sera ya nishati safi. Kwa hiyo ukiwaboreshea mazingira na kuwawekea nishati safi, ili inakuwa inatekelezeka na inakuwa inaleta tija kwa wale kina mama ntilie.
Ndio.
Lakini pia wapo walemavu. Walemavu kama mnavyojua kwamba utaratibu wa mapato ya halmashauri yoyote ile Tanzania, 10% inatengwa kwa ajili ya uwezeshaji. Uwezeshaji kwa maana kwamba 4% kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wamama, lakini 2% kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimeainishwa kwenye ilani yetu, lakini sisi kama viongozi wa wawakilishi wa wananchi tunahitaji kusimama kuhakikisha kwamba wale walengwa wananufaika na mgawanyo jinsi ulivyo. Sababu moja ya vitu ambavyo changamoto ambazo zipo ni kwamba wanasema watu wanapata mara mbili mara tatu, wengine bado hawajapata.
Ndio.
Kwa hiyo nitajaribu kuweka mfumo ambao kila mtu ahakikishe kwanza anafikisha ile uhitaji wa kupata mkopo, jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini pili, tupate kila mtu ahakikishe anapata, kwa sababu ile ndio keki ya taifa ambayo yule mwananchi anafaidika kwenye level ya halmashauri. Kwa hiyo kila mwananchi ahakikishe ameipata ili waweze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais na kupunguza hizo kero ambazo wao wanaziona kwamba ni kero, kwa maana kwamba hawawezi kupata kwa wakati ile mikopo. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana, nitahakikisha nashirikiana na hao watumishi wa halmashauri, hasa mabibi maendeleo ya jamii, maana
Sawa.
Yeah.
sasa hivi wako ngazi zote, kuanzia na mkurugenzi maendeleo ya jamii na afisa mipango miji, kwa maana kwamba kupanga panga wale mamalishe waweze kukaa wapi, kwa sababu lazima hivi vitu vinaendana na ushauri wa wataalamu pia.
Na mkurugenzi. Ndio.
Kwa hiyo hivyo ndo namna bora ambavyo mimi nawaza kwenda kuweka jimbo langu likawe katika sura hiyo.
Na Dorcas amelizungumzia hilo, ni swala zuri kwa sababu tumeona katika baadhi ya vikundi ambavyo vilipata mikopo tumeona maendeleo. Lakini kuna baadhi tukaona wamebananga. Wengine nadhani kwa kukosa ushauri wa wataalamu, kwa kukosa ushauri wa fedha na masuala ya maendeleo hayo, wakaenda kuyatumia katika matumizi ambayo sio. Kuna taarifa ilitoka kaskazini huko kwamba wanawake wamepata ule mkopo wakaenda kununulia mashati ya vitenge waume zao au madela, wameenda kufanya hivi.
Au madela.
Nadhani wabunge nikasema haitakiwi hili muone kama sio la kwenu. Yaani mnapaswa kulibeba kwa sababu ni maendeleo yanakwenda kugusa watu moja kwa moja.
Na ukweli ile fedha sio fedha ya kutumia, ni fedha kama wataalamu wanasema ni revolving fund, hela ambayo inazunguka.
Ya kuzunguka.
Inahitaji iwawezeshe watu wote. Wewe ukiwa umepata leo lazima uwaze kwamba kuna mwenzangu pia ana uhitaji wa fedha hii ambayo mimi nimeipata.
Ndio.
Kwa hiyo niitumie vizuri, niirudishe ili na mwingine afanye aweze kupata. Kwa hiyo hii dhana ya kwamba ile ni hela ya kupata na kwenda kununua shati au dela ni sio sahihi kabisa.
Lakini huwazi kwamba tuna shida ya elimu ya fedha na mikopo, na labda namna gani sasa unaweza kuwasaidia, kwa sababu kuna ombwe hapo, wataalamu wa uchumi wamekuwa wakizungumza sana.
Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nimeiona. Nimeona nitatoa mfano kama jana nilikuwa nimeenda kuna kata moja huko, siwezi kuitaja hapa, lakini wakawa wanasema sisi hatujawahi kupata mikopo, lakini masharti yao ni magumu, ni magumu. Nikamwambia okay, hebu nitajie masharti mawili ambayo ni magumu ili tukayazungumze, tuone uwezekano wa kufanya nini, kuyapunguza. Unajaza fomu, wanaambia rekebisha, unajaza fomu. Kwa hiyo yani hapa hamna masharti sasa. Ni ile tu mtu unapokuwa unamuelekeza aende arudi akae sawa, yeye
Ili ikae sawa.
Ndio.
anaona kama ni sehemu ya nini, ya masharti. Kwa hiyo ulichokizungumza ni sawa kwamba watu wanahitaji kitu kinaitwa financial literacy.
Yes.
Yaani wapewe elimu ya fedha, wapewe namna gani ule utaratibu.
Ndio.
Na mimi nikawaahidi nikasema kama nitakuwa ni ndo mwakilishi wao, nitahakikisha naitisha wataalamu wa fedha kwanza wa brush namna ya matumizi ya fedha, utunzaji wa fedha. Lakini pili, nitawahitaji wale maafisa ambao wanashughulika na ugawaji wa zile asilimia wawafundishe utaratibu kwamba kuwe na checklist kwamba ukihitaji mkopo vifuatavyo ndivyo vitu ambavyo vinafanya vinatakiwa,
Ndio.
Vinahitajika.
hiki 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 hiki, na vile vitu vinatengenezwa format ambao kwa sababu zile ni standard, ni document za serikali, kwa lazima zina standard.
Ndio.
Kwa hiyo ile standard haibadiliki. Kwa hiyo aliyotumia huyu ndio atakayetumia yule, kinachobadilika labda ni maneno mbalimbali ambayo yana eneo na nini vitu kama hivyo, lakini ile standard ile inakuwa haibadiliki.
Ndio.
Kwa hiyo vile vitu vinahitaji viainishwe na watu wavijue. Wakishajua hizi complaint ndogo ndogo zinakuwa hazipo tena, wala akiwa anajaza hawezi kuwa anakosea kwa sababu tayari ana muongozo ambao unamsaidia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nitaenda kuviboresha ili kupunguza kero au usumbufu wa watu kwenda na kurudi mara moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anakuwa anajua kabisa nikienda kama natakiwa kitambulisho cha NIDA kiwepo, natakiwa kitambulisho cha mjasiriamali kiwepo, natakiwa niwe na leseni kiwepo.
Ndio.
Yaani vitu ambavyo vyote vinakuwa vimeainishwa vizuri yani.
Sawa sawa.
Lakini hiyo nimeona ni changamoto kubwa ambayo havijaainishwa, na ndio maana kunakuwa na maneno maneno.
Yeah. Ndio.
Yeye binadamu bwana akienda mara ya kwanza mara pili anaona kama ni sehemu ya usumbufu.
Namna gani hii tena hii?
Ewa.
Na yani saa ingine ni usumbufu, lakini kutokana na zile kazi zao anaona kama anapoteza muda.
Yeah.
Ndio.
Ni mvuvi anataka awahi kwenda kuvua,
Ni kweli.
Kweli kabisa.
huku tena unaambiwa fomu rekebisha.
Anatamani akienda siku moja amalize ili aendelee na mambo mengine.
Aendelee na mambo mengine. Kwa hiyo ukiweka utaratibu huo utawasaidia sana wengi.
Ndio.
Sawa sawa, ndio.
Nilikuwa nasema kampeni hizi zimeendelea, mikutano mingi sasa tayari ishafanyika tangu kipenga kimelia. Lakini wewe kama mmoja wa wagombea unazungumziaje hizi kampeni, mwenendo wake na mpaka sasa tulipofika tukiwa tumebakisha siku 21 kufikia ile siku ya maamuzi?
Ukweli niseme tu kwamba naishukuru Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi imebadilisha mambo mengi sana. Kwanza uwazi wa utaratibu wa kampeni na uwazi wa taarifa.
Ndio.
Kila mtu ana comply, anarizika kulingana na mchakato unavyokuwa unaenda, kwa sababu umekuwa ni wa wazi kabisa. Lakini pia ni mpangilio wa chama husika, namna ambavyo mnaweza mkakaa na kupanga kuelekea kwenye kutafuta ushindi wa kutafuta dola.
Ndio, ndio.
Kwa mfano, nyinyi mnaelewa kwamba Chama cha Mapinduzi, sisi lengo namba moja ya Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Ndio lengo namba moja. Kwa hiyo inapofika wakati wa kutafuta dola, mwana CCM yoyote alipo anajua lengo ni kutafuta nini?
Dola.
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 Kwa lazima awe anajua kuainisha yaliyofanyika na yanayokuja kufanyika ili kuwaambia ile jamii na kwa maana kuishawishi kwamba bwana, endeleeni kutuamini sisi kwa sababu tumeshafanya haya na tunategemea kufanya haya. Kwa sababu mwana CCM, mwanachama wa CCM, chama sisi tunahesabu kama tayari ni kiongozi. Mwanachama wa CCM. Kwa sababu ukiwa mwanachama
Ndio.
Unaruhusiwa kugombea nafasi yote wakati wote. Kwa hiyo na maana tuna terms kwamba kila mwanachama ni kiongozi. Umeona? Lakini pamoja na kwamba kuna viongozi ambao wameainishwa kwamba kuna mwenyekiti, labda katibu, mwenezi na vitu kama hivyo. Wale wameainishwa kwa mujibu wa katiba, lakini mwanachama wa CCM anachukuliwa kama ni kiongozi tayari. Lakini pia kwenye mchakato mzima wa kampeni unaenda vizuri. Unaenda vizuri, hauna matatizo. Ukiona kuko kimya ina maana wanasema silence speaks. Kwa maana kwamba okay, mambo yote yanaenda yako sawa sawa. Mimi toka nimeanza mchakato sijai kupata complaint yote kutoka kwenye chama kingine, na nafanya mikutano yangu vizuri kabisa. Na niwashukuru pia hata serikali kwa upande wa ulinzi, askari wamejipanga sawa sawa. Kisha kwa kwenye mkutano hamna mgombea anapata usumbufu wote, kwa sababu wanahakikisha kabisa mkutano umeisha, umeingia kwenye gari yako au bajaji au baiskeli kulingana na namna ambavyo umeenda kwenye mkutano. Kwa hiyo wao wanahakikisha usalama wako kabisa.
Kwenye bajaji na baiskeli mpunguze kutuigizia. Kwenye bajaji na baiskeli hapo mpunguze kutuigizia. Kwenye hayo hayo uliyoongea.
Eti unakuta mgombea ubunge anaondoka na bajaji pale.
Na bajaji. Huyo bwana, alafu ukiangalia historia yake nyuma, huyu bwana amiliki bajaji huyu.
Ile Ndio maana tunasema kazi na utu. Kazi na utu.
Na utu.
Yaani sio kwamba ukiendesha baiskeli au ukiendesha bajaji wewe ndio maisha yako ya bajaji, kwamba ninaweza na mimi nikaa katika haya maisha, au unaweza ukafanya kuonyesha wananchi kwamba bwana na wewe unaweza kufanya.
Yaani umejishusha.
Ndio.
Unaweza kukaa katika ile hali. Kwa hiyo sio issue ya kwamba ni mambo ya kuigiza.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa sababu mimi toka nakuwa mimi nimeanza kuendesha baiskeli.
Na
Nimeendesha pikipiki. Nikaja kwenye gari. Kwa stage zote zimepita. Kwa baiskeli ukinipa hapa naweza nachukua na sio naanza kufundishwa. Yaani unatikishika.
Unachukua
Kwa wewe siwezi kuzungumza sana, ila kwa wale ambao wameenda bungeni wamefanya afu wamerudi, apunguzeni kutuigizia bana wewe.
Hiyo ni shida ambayo ni ya mtazamo.
Haran. Na nitakuja.
Unaona hiyo ni shida ya kimtazamo.
Ngoja usikie Haran.
Ndio.
Yaani Mwakapotela hiyo huwa haikubali siku zote.
Kwa sababu njoo kama ulivyo.
Mimi namwambia labda wanajishusha ili walingane na ile hadhira.
Unajua alishawahi kusema mwanasiasa mmoja,
Hata mkiingia bungeni mjiendee kujishusha hivyo hivyo.
alishawahi kusema mwanasiasa mmoja kwamba cheo ni dhamana. Kama cheo ni dhamana, alafu cheo ni kama koti la kuazima.
Ni kweli.
Ukijua maana halisi ya haya maneno, huwezi kujivuna, huwezi kupandisha mabega.
Sasa isiyo kipindi cha mchakato wa uchaguzi tu.
Inatakiwa ni muda wote wa maisha yako unatakiwa kuwa vile.
Ndio hicho, ndio maana nikasema kwako wewe, kwa wale ambao wameenda bungeni, wamekaa kipindi cha miaka 5 bungeni, sasa wanarudi. Tunawatazama ngoja na bajaji na baiskeli. Huwa tunajaribu kuwatazama kwa namna moja au nyingine. Unaona kuna upinzani hivi sasa katika uchaguzi.
Ndio.
Ni mchakato wa kampeni, uchaguzi, kuna upinzani.
Upinzani upo mkubwa kabisa ni. Yaani upinzani upo ni mkubwa kabisa. Wale wapinzani nao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha CCM inaondoka madarakani. Na hata uingie kwenye mitandao au kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari wanajitanabaisha kila, ndio wanaipa changamoto CCM.
Wanaipa changamoto CCM.
Na mimi nasema ni kitu kizuri kwa sababu wanasema ili uwe kiongozi mzuri lazima uwe unakubali changamoto. Changamoto ni sehemu ya changamoto kwanza ndio maendeleo yenyewe. Unavyokabiliana na changamoto ndivyo unavyopambana na maendeleo. Kwa mfano, wewe bwana unazungumza habari ya bajaji leo.
Sawa sawa.
Kama wewe unatembea kila siku na bajaji, unaona unapigwa na mvua, unaloana, unaweza kuanza kutengeneza mpango wa kutafuta gari. Siku umepata gari, changamoto ya kupanda bajaji imekupa wewe nafasi ya kutafuta nafasi ya gari. Kwa kwenye chama huku sisi tunakubaliana nayo kwa sababu kwanza ni rahisi kukizungumzia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio kipo na kimefanya. Kwa wewe kukosoa ni sehemu, na sisi tutachukua yale wanaokosoa mazuri tunachukua, mabaya hatuwezi kuyafanyia kazi. Na ndio uongozi, ni kwamba lazima, mwalimu alishasema ukubali kukosoa na kukosolewa ni sehemu ya uongozi yani.
Kosolewa.
Kwa hiyo changamoto zipo na wapinzani wanapambana kweli kweli.
Sawa sawa.
Kwa mfano labda nizungumze mimi kwangu kule, mpinzani mmoja alipiga ma CCM ni mang'ombe.
Ikabidi uende kujibu.
Huwezi kuanza kujibu sasa kwamba CCM ni ng'ombe, kwa sababu wewe unaweza kuambia CCM ni ng'ombe, wewe unaweza kuamini kama ni ng'ombe?
Kwa hiyo unaanza kuona huyu amechanganyikiwa, labda kampeni zimemchanganya, ameamua kuzungumza haya labda kufurahisha nafsi yake, lakini siwezi nikakaa nikamjibu.
Ndio. Ndio.
Mimi kazi yangu ni kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumefanya nini?
Ndio.
Tuliahidi tukafanya, tukatekeleza, lakini tunakuja na ahadi mpya ambazo zinahitaji utekelezaji.
Sawa sawa.
Na ndo siasa safi ya.
Ndio.
Kuna mtu hapa anakuangalia, ananiambia jamani, kabla huyo hajamaliza naomba azungumzie kidogo kuhusu vivuko pale.
Ehe.
Ana mkakati upi? Anasema tunataka iwe kama yani mtu unaenda kwa muda wako tu vikute tu, yani vinapishana.
Yaani muda wote yani.
Anatolea mfano si Mombasa, lakini mimi Mombasa sijawahi kufika, kwa hiyo sijui vikoje, lakini naona yeye alishafika ndio maana
Na huyu Dorcas, swali zuri, huyo itakuwa mkazi wa Kigamboni tu huyo.
Naona ndio maana nimesema kuna watu wanakuangalia.
Sana.
Naomba nizungumze kuhusiana na swala zima la vivuko. Mimi Mombasa nimekwenda. Mombasa ukitoka huku Horohoro ukaingia lazima uvuke kivuko ndio uende Mombasa. Mombasa kwenyewe lazima uvuke kivuko. Utaratibu wa Mombasa ni utaratibu wa Kigamboni ulivyo. Kwa lazima kivuko kidogo watu mpande ndo kiondoke kwenda upande wa pili. Kwa hiyo sio kwamba utaratibu ulioko hapa ni tu changamoto ya kwamba hatuna mapantoni mawili, Kigamboni na Kivukoni. Yale ndo yalikuwa mapantoni makubwa ambao kila muda yalikuwa yanapishana.
Napishana
Lakini kumbukeni hii hapo ni geti ya meli. Kwa muda wa kusubiri labda meli wakati inafanya nini? Inahitaji kupita, lazima msubiri kwa sababu ya yale mawimbi na pia kupishana, meli igongane na kivuko inakuwa ni
na kivuko
Sio mchezo ya.
hatari kidogo. Kwa hiyo sisi tofauti sasa, hiyo ndio tofauti ya Mombasa na Kigamboni.
na
Mombasa pale ile sio entry ya meli. Na ndio maana anaanza kuzungumza habari ya kwenda na kurudi yani.
kwenda na kurudi.
Lakini pale Kigamboni kwa sababu ndio geti kubwa ya meli zinavyoingia na kutoka. Lakini mimi nitajaribu kujenga hoja, ingawa haiko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali ione namna gani vipi ya kutengeneza daraja la kufunga na kufungua ili twende huko, maana dunia inakuwa na teknolojia imekuwa.
Ndio.
Ile itasaidia sana kwanza kupunguza riski ya kwenye maji kwa wakazi wa Kigamboni. Lakini pili, itasaidia sana kupunguza foreni. Yaani Kigamboni itakuwa ni sehemu karibu kuliko sehemu nyingine yote.
Kweli, ni kweli.
Lakini pia kitu kingine, wananchi, mimi natamani wananchi wale wanafunzi wanaokaa kule Kigamboni, kwa mfano vyuo kama CB, IFM, wote hao wanakaa, wengi sana wanakaa Kigamboni kule.
IFM.
Natamani wale wanafunzi wao wanavuka bure zile 200 200, tutafundisha elimu ya fedha, kutunza, kuweka kwenye kibubu. Baada ya semester moja avunje kibubu aone amepata shilingi ngapi, zile zinaanza kumsaidia hata kuanzisha mtaji wakati anakuwa katika hatua za kumaliza masomo yake.
Amekusanya ngapi?
Kwa hiyo mipango ni mingi mizuri, lakini pia tunaenda na serikali na uhitaji wa vitu yani.
Ndio.
Ila kwa hilo mimi nimejipanga hivyo kuishawishi serikali, ingawa haliko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ila tutajaribu kujenga hoja tuone namna gani vipi tunaweza tukapata uwezekano wa hiyo, kwa sababu hivi vitu viko duniani. Ukienda Ujerumani kule kuna kati ya yani ile Germany ya mashariki na magharibi, ukiingia pale kuna daraja la kuvuka, kwa sababu ile daraja la kuvuka ni la chini yani.
Kweli.
Wanaweka yale maboya ambayo yanakuwa yanaelea, kwa magari yanapita chini yani.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo huyo ndugu yangu anayeniangalia huko ndio mipango halisi. Lakini pia hata juzi mgombea mwenza alivyokuja nilimkumbushia kwamba kati ya shida ambayo tunaipata Kigamboni ni pamoja kuwa na kivuko kimoja, lakini tunaye mwekezaji pale Azam.
Ndio.
Lakini tofauti ambayo iko kubwa ni kwamba Azam anavuka kwa shilingi 500, Temesa anavuka kwa shilingi 200.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sasa unaweza kuangalia kwenye level ya wewe unataka kwenda wapi. Lakini tukasema tutaboresha zile waiting lounge ili ziweze kufanana, watu waweze kukaa katika mazingira ambayo ni safi na salama.
Sawa sawa. Ndio. Haran Sanga, mgombea ubunge wa jimbo la Kigamboni kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kama itatokea wananchi wakakuchagua wewe ukaenda katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii inakupa dakika moja kwa sababu muda wetu umeisha, utakuwa ni mbunge wa aina gani? Swala hili linakuja kwa sababu kwenye uchaguzi wa mwaka huu tumeshuhudia baadhi ya wananchi wakilalamika, we mbunge mara baada ya kupiga kura ndio ukapotea moja kwa moja, eti saizi ndio waja Wazanzibari, lafudhi kidogo ya Kizanzibari kidogo.
Kwanza ukumbuke kwamba mimi ni kijana, umri wangu bado unadai, na katika utumishi usiwaze kutumikia kesho kaondoka.
Utakuwa mbunge wa aina gani? Ndio.
Lazima ufike hatua uwe na utumishi wenye mwendelezo. Lakini pili, ukumbuke kwamba mimi nasema mimi nataka kuwa mbunge wa wananchi, mbunge ambaye nachukua ajenda za wananchi napeleka bungeni, lakini nikitoka bungeni kuja kuleta mrejesho kwa wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nifike nifanye mikutano, vikao vya chini kwa chini, kwanza kusikiliza na kero zingine ambazo ziko zinaendelea.
Sawa sawa.
Unajua mtu mwingine anaweza kaa anaenda katika halmashauri kitu kidogo tu akapata shida, akaa na malalamiko. Sasa ili uweze kupata vile vitu lazima ukutane na wananchi. Kwa hiyo mimi ni mbunge wa wananchi na ndio ninaowaambia wana Kigamboni, kwa sababu kwanza anafikika muda wote, lakini pili nitakuwa ni mtu ambaye nikirudi nakaa nao kuweza kuwasikiliza katika kero mbalimbali na kutatua matatizo yao.
Ndio. Ndio. Shukrani. Sawa sawa.
Ndio.
Uzuri ni kwamba Channel 10 tuna maktaba tumeihifadhi hii. Shukrani sana Haran Sanga kwa kuja, asante sana kwa kuja, tukutakie kila la heri katika mchakato huu, zikiwa zimebaki siku 21 kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu.
Asante sana. Ndio. Mimi nawashukuru sana na kweli niwapongeze sana Channel 10.
Ndio. Asante sana.
Mnafanya kazi iliyotukuka.
Ndio.
Tunaona katika mitandao, tunaona katika kusoma magazeti, tunaona katika sehemu mbalimbali mnapambana, mnafanya kazi vizuri, na sisi kama wadau msiache kuja tukashirikishana kama kunakuwa na changamoto za hapa na pale, ili kuhakikisha chombo kinakuwa kiko imara na kinaendelea kutoa huduma vizuri kabisa.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio.
Mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana.
Shukrani sana. Asante.
Karibuni sana Kigamboni.
Shukrani sana.
Muda mwingine tuangazie jimbo zima la Kigamboni na vitu mbalimbali ambavyo vimefanyika, iwe sehemu ya documentary ya jimbo la Kigamboni.
Sawa. Ndio.
Karibuni sana.
Bila shaka. Asante sana.
Nashukuru sana.
Ni mgombea ubunge wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Kigamboni, Haran Sanga. Tumepata nafasi ya kuzungumza akielezea ahadi za CCM katika jimbo la Kigamboni. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, mwenzangu ni Dorcas Ramsey Mtenga. Tunapata mapumziko mafupi na kupata marudio ya asubuhi njema. Tutarejea baadaye kukutana na wahariri. Asante sana.